Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia. Ni kipindi chetu cha kukaribisha wageni. Aliyesimama mbele yenu ni mchungaji wa kanisa hili Reverend Gloria Mwadehu, na nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa roho yangu. Ikiwa umetembelea kanisa letu kwa mara ya kwanza, basi simama mahali ulipo ukaweze kutusalimia. Na ikiwa hakuna, basi tutaendelea na matangazo yetu. Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 26, watoto wetu wataongoza ibada. Tulikuwa tumepatiwa pale tarehe 28 ya mwezi wa 4, lakini kwa sababu tulikuwa na so many activities hatukuweza kupeana watoto wetu. Sadaka yao tuliweza kutoa ile tuliyopokea siku ya Jumapili hiyo, na hii Jumapili inayokuja tumewapatia nafasi, maana ni kanisa la kesho. Sisi vile tunavyoendelea kuzeeka, hawa watoto lazima wajue jinsi ya kukaa kwa nyumba ya Bwana, wajue kwamba huwa kunakuwa na ibada. Kwa hivyo tukianza kuwa mentor at this age, kanisa la kesho litapona. Tunapozeeka na kutoka, watashikilia hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupatie watoto wetu ruhusa kwa sababu ya kufanya practice, maana mpaka wakuwe guided, waongozwe, ndiposa ikifika siku ya Jumapili wakaweze kutuongoza na kutuhudumia. Baada ya ibada, youth wetu wataenda kwa youth rally pale St. Philip's ACK Jomvu. Pia mwezi wa June watakuwa na retreat yao, venue watatangaziwa baadaye, na kwa kila youth anatakikana kutoa 1,000. Nilipoongea nao kuwauliza kama wako na chochote, waliniambia wana 1,000 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa utaguswa ukaweze kusponsor mmoja ili waende katika hayo retreat yao, basi itakuwa ni nzuri, ni vizuri. Watatuambia date ile wamepewa na venue pale itakuwa. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa mama wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia nitaanza kuwapanga, na nikikutaja usiseme mchungaji sitaki watu waje. Ikiwa kama hutaki, tutakuja hapo tusimame pale nje kwako, tufanye ibada na tutamke baraka, tumwambie Bwana endelea kunena na mtumishi wako wa nyumba hii ili atufungulie malango yake siku nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyo. Maombezi ya ushirika ni maombi mazuri. Maana hata nikiwaambia mje hapa kanisani hamji. Mwatakaje watu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa hapo kwa mama kwa kesho, ni hapa nyuma. Leo ameenda mahali kujiunga na familia, kwa hivyo hatuko na yeye hapa. Ubatizo wetu utakuwa tarehe 9 mwezi wa Juni. Kwa hivyo naomba mlete majina na mchukue fomu ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile fomu ya ubatizo inanisaidia wakati ninapokuwa ninaandika zile baptism certificate. Details zile utakazonipea hapo za godparent, siku mtoto alizaliwa, siku mtoto alibatizwa, majina ya both parents, hizo zote zitanisaidia kuweza kuandika ile baptism certificate. MCDT groups waendelee na matoleo yao kwa kila kikundi kinatakikana kiwe active. Kwa hivyo wale ambao mlikuwa mmechaguliwa, naomba mwanze kuwa active, maana kwa muda hamjakuwa mkikutana. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo itakuwa ni last Sunday ya mchungaji wetu kutoka chuo cha Biblia. Kwa hivyo naomba kama ilivyo desturi yetu tubebe kitu cha kumwaga. Ikiwa ulipendezwa naye kwa muda huu aliyekuwa pamoja nasi akituhudumia, basi unaleta zawadi nzuri ya kumwaga.
Kama unakuja na sadaka, apart from ile sadaka yako na tithe yako, ubebe sadaka ya love offering ya kumwaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwajibike siku hiyo kwa ajili hiyo. Mama Latifa ambaye ni yule mama huwa anatuuzia maji pale, ni mmoja wetu, alifiliwa na mamake kwa mkia jana na watazika leo saa 10 huko kwao Mnyenzini. Na sijui katika hii kanisa kuna mtu anajua hapo mahali? Unajua huko kwao? Haya, utuone baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ilivyo desturi yetu, mtu akifiliwa na mzazi tunampa pole, maana that is a nuclear family. Kwa hivyo pole zetu zote tunapeana kwa treasurer wetu. Ikiwa uko na pole yako, tuanze kutoa kwa treasurer wetu, na tutaiweka pale kwa platform yetu tujue ni nani anatoa na ni nani hatoi. Na hiyo itatusaidia ikija ikifikia kama huwa hutoi, kukiwa na jambo lolote, hata sisi siku hiyo mikono yetu inakuwa ni birika, haitakunjuka. Kwa hivyo nataka tutembee pamoja sote ili upendo huo ukue kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wa kwa Punda hapa wamejua mwenzao amefiliwa? Wale ambao wanajua. Kuna yote amempigia simu? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakikana mmoja wetu akifiliwa, tunawajibika. Sisi hapa kwa madhabahu tunawajibika kufanya kufikia yule mtu, na nyinyi pia kama majirani, na hiyo nitakuwa nawaambia kila siku. Umesikia amefiliwa, chukua jukumu la kutafuta hata kama ni namba ya yule mtu, umpigie, umwambie tu pole. It matters. Huwa inasimamisha yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo kwa kifo tu ndio mnaniangusha. Msiba ukitokea tunajifanya yani ni kama hatujui kwamba kuna kilio pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichukua jukumu la kumpigia na akaniambia ni wapi ako na ni nini. Hii information aliniambia mwenyewe ninayosema. Nataka tuwajibike sote, tujuane. Mwenzako yule unayeketi naye asiwe ni stranger kwako. Tunaabudu katika kanisa moja. Wacheni tujuane, uchukue namba ya yule mtu, ukisikia ana uhitaji ni jambo la raha, unamwambia dada, nipe direction. Some of us tunajuana, lakini 90% ya nyinyi hamna, kila mtu mnaingia. Hata ukija ukiona, kwa sababu tunakaa mtaa mmoja, hata umsalimii unasema sasa leo shetani Lucifer ameshuka hapa kwa kanisa, mbona nimekaa na huyu mtu? Mimi nikiwa hapa naangalia body structure zenu vile zinavyosema, facial expression vile zinafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Bwana sote tumeokoka. Ndipo hata wale ambao hamjaokoka mnasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka tukue na upendo wa dhati. Mwenzetu akipatwa na jambo tunamkumbatia, tunasimama na yeye. Mimi nilipofiliwa hiyo ndio ilinisimamisha na mpaka nikapata nguvu ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakaga tuone wenzetu, hata kama hujui ku preach, utamwambia tu dada, Mungu si atakusaidia, bado maisha yataendelea, jipe moyo. Katika hali hiyo, kama hata hujui kifungu kimoja cha Biblia, hapo hiyo roho itapona ama itaanguka? Sitapona. Basi tujifundishe kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwita treasurer wetu atuambie matoleo ya last Sunday, alafu atusomee vile tumefanya kwa miezi hii mitatu, miezi minne, the first quarter, kwa miezi mitatu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, majina yangu ni Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, na nimesimama Ili kuwapatia matoleo kama jinsi ilivyokuwa Jumapili iliyopita ya tarehe 12. Sunday School tuliweza kupata jumla ya 130, fungu la 10 4,500, kama membership 300, ibada hii ya saa 4, ibada kubwa 2,480 na membership ya kanisa 500. Jumla ya matoleo yote ya wiki hiyo ilikuwa 7,910. Pia nataka tuangalie kwa miezi mitatu. Hii ni quarterly report ambayo tuliweza kuandaliwa na audit wetu Reverend Kubasu kuanzia mwezi wa kwanza hadi ule wa tatu. Mwezi wa kwanza hadi wa tatu, matoleo yetu ya sadaka ya mwezi wa kwanza yote yalikuwa 26,495. Mwezi wa pili ilikuwa 20,730 na mwezi wa tatu ilikuwa 20,930. Jumla ya matoleo yetu ya hiyo miezi mitatu ilikuwa 68,155. Pia kuna fungu la 10 mwezi wa kwanza yote, fungu la 10 ilikuwa 19,300 na mwezi wa pili yote fungu la 10 ilikuwa 54,400 na mwezi wa tatu ilikuwa 43,470. Jumla ya fungu la 10 katika hiyo miezi yote mitatu ilikuwa 117,170. Ibada ya shukrani, tulikuwa na shukrani mwezi wa kwanza wote ambayo ilikuwa ni 4,930. Mwezi wa pili hatukuwa na shukrani. Mwezi wa tatu tulikuwa na ibada ya shukrani zote zilizofanywa kwa wakati huo ilikuwa 6,450. Jumla yote kwa hiyo miezi mitatu ni 11,380. Pia huwa tuko na ile mnada ya kuuza vile vitu tunaleta katika ibada. Basi tuliweza kufanya hiyo mwezi wa pili ambapo tulipata 6,400 na kwa hiyo miezi mitatu yote jumla yake ni hiyo 6,400. Sunday School matoleo ya mwezi mzima wa Januari ilikuwa 665, Feb 890 na March 590, 590. Jumla yote ya miezi mitatu ni 2,145. Membership mwezi wa kwanza tuliweza kupata jumla 8,050 na mwezi wa pili 4,850, mwezi wa tatu 3,960, jumla yote 16,860. Mission Fund tuliweza kupata jumla mwezi wa kwanza ilikuwa 1,985, mwezi wa pili 200 na mwezi wa tatu haikuwa na matoleo yote. Kwa hivyo yote kwa jumla inakuwa 2,185. Pia tuliweza kupata fundraising mwezi wa tatu Tuliweza wakati ule tukiwa tuna okota okota pesa tukiweza kutayarisha ile fundraising tulifanya mwezi wa 4. Basi mwezi wa 3 tuliweza kupata jumla ya 20,700 ambayo yote inasimama hiyo 20,700 kwa hiyo miezi mitatu. Pia tulikuwa na ubatizo mwezi wa pili ambayo sadaka yake ilikuwa 2,330. Tulikuwa na ibada ya majivu ambayo ilikuwa jumla ya 2,770, na ibada ile inaitwa Maundy Thursday ambayo tuliweza kupata sadaka ya 1,110, na Ijumaa njema, ibada ya Ijumaa inaitwa Good Friday, tuliweza kupata 1,877, na development pia tuliweza kupata pesa mwezi wa pili 12,200 na mwezi wa tatu 600. Jumla yote ya development ni 12,800. Pia tuko na shule. Mwezi wa pili tuliweza kupata pesa za ile zinatolewa kwa ajili ya school fees 55,000, na mwezi wa tatu tulipata 3,100. Jumla ya matoleo yote kwa ajili ya shule ilikuwa 58,100. 58,100 aliziseparate hapa, kulikuwa na cash na M-Pesa. Kwa hivyo yote kwa jumla kwa cash ilikuwa 13,400 na hiyo 58 yote inakuja 71,500. Hiyo ni matoleo ya shule. Na kama membership kwa hiyo miezi mitatu ilikuwa 8,100. Alafu tulikuwa na ile siku ya kina mama, mchango wa kina mama walioweza kuchanga pesa yao ilikuwa 46,430. Jumla ya matoleo yote kwa miezi hiyo mitatu ilikuwa 300,991,212. 391,212. Hiyo ni matoleo yote ya miezi mitatu. Na kuwakumbusha tu, bajeti yetu ilikuwa tumeweka kima cha 1,900,000, yani 1,978,120, 120, ambapo kufikia sasa huo mwezi wa tatu tulikuwa tumeweza kupata hiyo 391,212. Na jumla ya matumizi yetu, tunataka kuangalia matumizi. Tulilipa kota ambayo tulilipa miezi mitatu, tulilipa 30,000. Halafu kuna allowance ya mchungaji wetu kwa hiyo miezi mitatu ilikuwa 139,250. Pia tulikuwa na salaries, mishahara ya watenda kazi, hii ni walimu na wapishi, hiyo ilikuwa 95,429. Alafu kuna ile welfare lay readers ambayo inalipwa na kanisa, kwa hiyo miezi mitatu kanisa ililipa 2,400. Alafu nyingine ni chai, hii tunakunywa kila Jumapili, na chakula ingine ile inakuwa supplied kwa shule. Yote kwa miezi mitatu ilikuwa 80,845. Alafu pia tuliweza kununua sola Ambayo iligharimu 39,585. Hizi vitu zingine ameandika ndogo ndogo, hatutaweza kuzisoma zote. Nafikiri nita print halafu tutagawanyia kila mmoja aone jinsi hii pesa ilivyotumika. Lakini kwa jumla ya matumizi yetu yote kwa miezi mitatu tuliweza kutumia 523,881, ambayo tunaona kwamba matoleo yetu na matumizi yetu hailingani, kwa sababu matumizi yetu ilienda juu na matoleo yetu yako kidogo. Hii ni kumaanisha kwamba hata kile tulikuwa tumeweka kwa account tuliweza kutoa ili kiweze kufanya kazi hizo. Kwa hivyo tutaprint hizi, tutagawanya kwa kila mmoja, muweze kuangalia vile tunavyoendelea, na kama mtu ana swali anaweza kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Basi tusimame tupate wimbo wa 267 kukaribisha mnenaji wa siku ya leo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa.